Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni. Ikiwa leo ni Alhamisi Kuu, ambapo leo basi tunaadhimisha misa kuu. Misa hii itafanyika jioni, ni misa ya kwanza hii ambapo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya daraja takatifu na Ekaristi takatifu, lakini alionyesha pia tukio la upendo la kuwaosha miguu mitume wake. Misa hii ni kuu sana, na ndio maana siku ya leo misa nyingine haziruhusiwi isipokuwa pengine kwa ruhusa maalum. Ndani ya misa hii tuliona Bwana wetu Yesu Kristo akiwaosha miguu mitume wake na kuweka sakramenti ya daraja takatifu. Tuanze na nyimbo zetu mbili. Wimbo wa kwanza ambao tunaufahamu sisi, lakini tupaswa kuona fahari kwa msalaba Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno haya ni ya Mtume Paulo kwa Galatia. Anawaonya Wagalatia ambao walikuwa wanafikiri mambo ya kutawadha, kuosha miguu ilikuwa ni kitu cha maana sana, au kushikashika sheria. Anawaambia cha muhimu ni msalaba wa Yesu. Sasa mambo ya sheria zamani yanakomeshwa sasa. Sasa hivi ni msalaba ndio fahari yetu, ukombozi wetu umepatikana kwa hilo. Na hata Paulo yeye mwenyewe anawaambia kwamba kufanikiwa kwake kupata mafanikio ni kwa sababu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika wimbo wa katikati, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 mstari wa 6, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Maneno haya aliyasema Paulo kwa Korinto kwa sababu kipindi hicho wakati wanaadhimisha agape walikuwa kila mtu anakuja na mkate na divai yake. Sasa wale matajiri walikuja na mikate yao special, divai nyingi. Baada ya agape walikuwa wakikaa pembeni na kuanza kutumia. Sasa ilifikia mahali matajiri wakajitenga, maskini wakakaa kivyao. Paulo anawaonya, anawaambia, we, hiki kikombe ni cha umoja, ni cha upendo, sio cha utengano. Ni ushirika wa damu ya Kristo. Lazima tufanye kwa upendo, sio katika kutengana. Tukianza na tukio la somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anapofanya karamu katika usiku wa Pasaka, yeye Yesu kama mkubwa wa nyumba yake, kama mkuu wa nyumba yake, kama ilivyokuwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 3, kwamba baba wa familia kipindi cha Pasaka lazima achukue mkate awaelezee watoto wa familia nzima kwamba mkate huu tumeuchukua tukikumbuka tukio la kutoka Misri na kuja katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Yesu sasa anafanya agano jipya sasa. Anachukua mkate anasema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Yesu anaweka agano jipya tofauti na lile la zamani. Agano la zamani, nakumbuka katika somo la kwanza Kumbukumbu la Torati sura ya 16, Mungu alivyoelekeza Musa na Aroni kwamba wamchinje kondoo na ile damu waipake katika vizingiti na miimo ya milango, na ile nyama ilikuwa inaliwa na watoto wa familia iliyo, na lengo la ile damu ni kuwakinga wana wa Israeli wasije kupigwa na lile pigo ambalo Mungu alikuwa analitoa usiku huo kwa yule malaika wa kifo alikuwa anapita kwa huo wazaliwa wa kwanza wa Misri. Kwa hiyo sasa waliokula ile damu, waliopakwa, waliokula yule mwana kondoo waliweza kuvuka bahari ya Shamu na kuelekea katika nchi ya ahadi. Sasa Yesu anakuja anasema sasa sisi ni wasafiri tuko hapa duniani. Ameweka Ekaristi ndio mkate wetu, ndio kondoo wetu sasa, na damu yake anataka tuishiriki ili tusikutane na malaika wa vifo, yani tuweze kupita salama katika jangwa ile ambalo lina mambo mengi sana. Leo tunapokumbuka ile tukio la kiupendo la Bwana wetu Yesu Kristo na kujishusha na kuwaosha watu miguu, tukumbuke na sisi lazima tujishushe kuwahudumia wenzetu. Wale ambao tunahudumia wagonjwa, hatupaswi kujisikia kinyaa, tunapaswa tuwaoshe miguu, tuwasaidie wale ambao hawajiwezi, maskini tuwasaidie, tuwe kama Yesu. Viongozi wa siku hizi wanapenda utumishi, watumikisha watu, lakini Yesu anatufundisha kwamba yeye ni mtumishi. Lakini leo tukio la leo tuwaombee pia mapadri wetu jamani. Mapadri wetu tuwaombee ili pia waweze kuadhimisha masakramenti vizuri. Na padri mwenzangu na kuombea ili tuadhimishe misa vizuri, tuadhimishe kwa uchaji, tusilipwe lipwe tu, tusiwe na haraka haraka, yaani kwenye misa tusiwe na haraka, tuadhimishe kwa uchaji ili watu wa Mungu waweze kuguswa na sisi pia tuweze kupata utakatifu na baraka. Lakini waamini tuwatunze mapadri, wapo mapadri wanaohangaika hawana msaada wowote, sisi tunawaangalia tu. Na wale wengine ambao pengine tunapeleka mapadri kwenye dhambi, tunawashirikisha kwenye ulevi huko na nini, tuache, tuwaombe, tuwajue kabisa hawa ni wahudumu wa Ekaristi Takatifu. Bila wao hatuwezi kupata Ekaristi Takatifu. Kwa siku ya leo basi tuonyeshe upendo kama Yesu alivyotuonyesha upendo kwa watu wote.
Nawatakia Alhamisi Kuu njema, Mungu awe nanyi.